Usiku wa deni haukawii kucha. Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Hii ndiyo ile siku muhimu kweli kweli kwa timu mbili, siku muhimu kwa Tanzania, wawakilishi wake wakiwa Young Africans. Wananchi wamefika kwa idadi kubwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wote hawa wamefika kwa ajili ya kuwa nyuma ya timu. Hawa wamefika kwa idadi yao kuonyesha kuwa nguvu iko nyuma ya mashabiki. Hawa pia ni wachezaji Young Africans wakiwa na morali kweli kweli, lakini tayari pia wakiwa wanasabahiana. Jean Vita Urega anafahamiana vyema sana na Pacome Zouzoua. Hawa wote hawa wa Ivory Coast hii leo wamepata nafasi ya kuanza pia kwa mara nyingine tena. Kabumbu hilo hapo kwa ajili ya kwenda kutikiswa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao utakwenda kuandika historia na uwanja ambao pengine hii leo utakwenda kuamua nani atakuwa katika nafasi nzuri ya kusogea katika hatua zinazofuata, hasa hatua ya mtoano. Young Africans kwao ndio ngumu kweli kweli, inawahitaji kupata matokeo mazuri hii leo ili kujiweka katika nafasi nzuri. My game is fair play ndio ujumbe muhimu kweli kweli ambao unatumwa kwa mashabiki wote ambao wamefika hapa. Hii ni Jumatano, lakini kama weekend vile, wenyewe wakiwa wamefurahi. Celebrate Africa, tuko hapa kwa ajili ya kufurahia mpira wa Afrika.
Bila shaka na ni mchezo ambao utakwenda kutoa tafsiri ni nani ambaye atakwenda kuwa katika sehemu gani kwenye kundi D, ambapo hii leo ni raundi ya 4 wakiwa wanashuka dimbani Ahli wakiwa wamecheza michezo mitatu na kuvuna alama 5, huku Medeama nao wakiwa wamecheza michezo mitatu na kuvuna alama 4, lakini Sierra Belouizdad wakiwa wamecheza michezo mitatu na kuvuna alama 4. Lakini kwa Dar es Salaam Young Africans ni tofauti kabisa, wakiwa wamecheza michezo mitatu na kuvuna alama 2 pekee. Ni mchezo ambao utakwenda kutoa tafsiri ni nani ambaye atakwenda kukaa sehemu gani baada ya,
Milingoti mitatu wameendelea kusalia hapo. Ni mabadiliko kidogo kati. Redouane Jiyed kutoka Morocco ndiye atakayekuwa mwamuzi wa kati hii leo, akisaidiana pia na Lahssein kutoka Morocco pia. Lakini hapa ndio wasaa wa manahodha wa timu zote mbili. Ameshasogea Bakari Nondo Mwamnyeto, ukiwa ni wasaa wa kubadilishana na kupata picha ya kumbukumbu, lakini huu ni utaratibu wa kawaida kabisa wa kung'amua nani ataanzia wapi na nani atakuwa wapi. Mabadiliko kidogo yamefanyika katika kikosi cha Young Africans, bila shaka ni kuhakikisha timu inakuwa na unyumbufu wa hali ya juu. Yuko pia nahodha hapo Baba Abdullah Musa.
ukizingatia katika mchezo ambao ulipita dhidi ya Medeama wameingia wachezaji wawili tu kikosini hii leo, Stefan Aziz Ki akianza ndani huku Clement Mzize akienda nje, lakini Mudathiri Abbas akiwa ndani na Ibrahim Bacca Ahmad Bacca akiwa nje, lakini ni kutoka 4-2-3-1 kwenda 5-3-2. Tuone basi leo Miguel Gamondi atakuwa katika hali gani, lakini pia yuko Pacome Zouzoua, mchezaji ambaye alifunga goli katika mchezo uliopita dhidi ya Medeama kule Ghana. Tuone basi mambo yatakuwa vipi leo katika Benjamin Mkapa Stadium.
Pacome Zouzoua yuko hapa, atakuwa akisaidia pia Young Africans. Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, na kukaribisha sana ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Ni Young Africans dhidi ya Medeama. Kipenga tayari kimeashiria kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mimi naitwa Tagato James Tagato, yuko pia Yasin Majengo. Michezo ndani katika nafasi nzuri, mpira umekwenda nje, likiwa ni shambulizi la kwanza la mapema kabisa akiwa ameitengeneza Medeama.
Pia walikuwa na umiliki mzuri wa kandanda, lakini pia katika mchezo wa Medeama ambao alicheza kule Ghana, na unapokuwa na Djigui Diarra kikosini unakuwa na mchezaji mwingine tena wa ziada, anaweza kupanda juu na kupeleka mashambulizi kama ambavyo unaona akipiga cross za ndefu zaidi.
Mali imefika, Mudathiri anamtafuta Kennedy Musonda katika nafasi nzuri, lakini imetuama vyema katika kifua. Miguel Gamondi amemind kweli kweli, kwa sababu anakumbuka katika mchezo uliopita bao pekee ambalo walifunga Medeama lilikuwa ni bao lililotokana na mkwaju wa penalty.
Bila shaka na ni makosa mengine tena ambao wameyafanya, waliwaruhusu wachezaji kupiga pasi za hatari na kuingia kwenye eneo la hatari pia. Lakini mara hii Miguel Gamondi akionyesha hana tabasamu usoni, na ni eneo zuri ambalo amepata Medeama kupiga foul nje kidogo ya eneo la 18. Kama watakuwa na wapigaji wazuri na timing nzuri pia mambo yanaweza kuwa mazuri. Evans Adote
Kocha wa zamani huyo wa under 17 ya Ghana akiaminiwa na Medeama pia kukinoa kikosi. Hamadu Abdul Fatau ameinyonga ndani katika nafasi nzuri, cheza. Oh, amekosa nafasi Jonathan Sowah. Hata hivyo ni offside. Ni kama aliumendea mendea mpira ule Jonathan Sowah. Tazama namna ambavyo ilikuwa ya kwanza ikapigwa ikadondoka katika nafasi ambayo ilimkuta yeye akiwa kwenye eneo la kuotea. Djigui Diarra ni kama alikwenda kupunguza pia lango.
na ni mchezaji ambaye alifunga goli katika mchezo uliopita Lakini pia ni mchezaji hatari kuwa katika maeneo kama yale. Young Africans wanaonekana kucheza chini zaidi, bado hawajaona mipango mizuri ya kupandisha timu juu. Tuone hiyo.
Mudathir amemwacha mtu ana muda mrefu kidogo hajamuona katika kikosi cha kwanza, lakini ni miongoni mwa wachezaji wazuri.
Bila shaka
Yao Kouassi Attohoula. Pacome Zouzoua. Kouassi ipitisha chini chini katika nafasi nzuri, Stephane Aziz Ki na mali. Stephane Aziz Ki! What a shot! Katika nafasi ambayo mara nyingi huwezi kumuona Stephane Aziz Ki akikosa. The Wonder Boy akaipokea mali Stephane Aziz Ki, akamchekecha mtu, akamtazama mlinda lango alipoweka shuti, imepita sentimita chache tu lipo lango.
ilikuwa ni pasi nzuri kutoka kwa Yao Kouassi Attohoula baada ya kuingia kwenye eneo zuri. Stefan
Mudathiri Yahya Abbas ameichomeka ndani ile, lakini ameondosha na ukimbilia tena Mudathir, umempalia mpira ule Soa. Yao Kouassi. Wameanza tena Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto. Young Africans hii leo kwenye eneo la ulinzi wameanza na vijana ambao mara nyingi wako comfortable sana na mpira. Yuko Dickson Job, yuko Bakari Nondo Mwamnyeto, nyota wa zamani wa Coastal Union, anaonyesha ubora wake, bado moja kati ya wachezaji hatari kweli kweli katika kikosi na wachezaji muhimu mno. Yuko na mali sasa.
amehudumu.
Haya, Nickson Kibabage. Nixon ameingia katika eneo la hatari kwenye mstatili, amewekwa chini, mwamuzi anasema nini? Ni kona.
Mwamuzi amepeta na mchezo kawaida. Nickson Kibabage aliingia kwa kasi kwenye eneo la hatari, alimtambuka na akaingia vizuri, lakini reli zile ambazo zimekwenda kuwekwa zikamwathiri, lakini mwamuzi wa kati amesema hakuna kitu na ni mpira wa kona wafaidike nao Young Africans. Yuko chini akiashiria kupata maumivu. Kona ya pili tuone basi itakwenda kuamua nini. Kila kona inakuwa na bahati yake. Hii itakuwa vipi?
Hii sasa amechukua Pacome Zouzoua, menyonga ndani Kenneth, lakini hajafika vizuri. Mlinda lango Felix amekwenda kucheza. Oh, Stephane Aziz Ki ni kama alikosa utulivu wakati anajaribu kutaka kucheza mpira ule, umekwenda juu.
Ni mchezaji ambaye shooting ability yake ni nzuri, lakini kwa maeneo yale jambo limekataa na mpira ambao amecheza juu juu umekwenda nje.
Wewe akili ni nywele za Pacome zina breach. Sasa jaza mwenyewe hapo majibu. Pitisha mpira ule lakini umeondoshwa. Anaanza safari tena. Jonathan Sowah amewekwa chini, mwamuzi anasema twende kazi. Boli ni mpira wa matumizi ya nguvu pia na akili. Haya, Yao Kouassi, Kennedy Juma, Kennedy Musonda cheza kwa Maxi Mpia Nzengeli. Stephane Aziz Ki amenyang'anywa mpira ule, lakini recovery ya Bakari Nondo Mwamnyeto imeweka mpira katika umiliki. Oh! Stephane Aziz Ki, Mudathir anao mali. Stefan amesogezewa tena Mudathir sasa. Mudathir umekwenda nje. Zinadokolewa katika eneo la mwisho kwenye final third. Young Africans wana enjoy mno kucheza na Medeama kwenye eneo la mwisho kabisa kushambulia. Tazama namna ambavyo ilikuwa. Mudathir alipokea mpira setup ya Stephane Aziz Ki, akakosa utulivu, mpira umepaa juu ya lango.
Kuna wakati inahitajika shooting accuracy tu nzuri unapofika kwenye eneo la 18 ama eneo la mwisho la mpinzani na ukajipatia bao. Kuna wakati mwingine Young Africans wamekuwa wakicheza pasi ambazo hazina umuhimu sana wanapokuwa kwenye eneo la mwisho, na ni kadi ya njano anakwenda kupata moja kati ya sehemu ya benchi la ufundi ya klabu ya Medeama baada ya kuonekana kutoa kile ambacho hakikuridhishwa zaidi na mwamuzi. Lakini pia kuna jambo ambalo anazungumza, ijapokuwa tulijengamua zaidi ni jambo gani haswa. Mbia sogea basi nikupe zawadi yako ambayo nimekuandalia.
Na ni kawaida tu, na nikupe tu rekodi ya mwamuzi Redouane Jiyed akiwa anachezesha mechi za CAF, mechi za kimataifa, na ni kadi nyekundu sasa.
Kadi nyekundu.
Alimuonyesha kadi ya njano ikiwa ni sehemu ya kumuonya, lakini ni kama ameshindwa kuwa na utulivu. Amempa kadi nyekundu, amemwambia nenda nje. Mwamuzi huyu ambaye amepanga kuchezesha mchezo wa leo, asili yake ni Morocco huko, lakini ana rekodi ya kuchezesha michezo 39. Huu ni 39. Katika michezo hiyo ameshatoa kadi nyekundu 11. Hii ya leo ni ya 11 akiwa anaitoa. Lakini mwamuzi huyu ana rekodi pia ya kusimamia michezo ambayo 38 ya kimataifa. Huu ni wa 39, michezo 18 wili. Lakini Dickson Job ameucheza mpira kwake Djigui Diarra. Analalamika Jonathan Sowah ni kama amefanyiwa madhambi hivi, lakini mwamuzi anamuonyesha tuendelee na kabumbu. Kwasi yao na Khalid Aucho Djigui Diarra cheza na Bakari Nondo Mwamnyeto. Haya, amekwenda kucheza vizuri Ze Shark, lakini ni kama Jonathan Sowah amekwenda kumkanyaga vibaya Dickson Job. Wakati wanakwenda kuwania mpira wote wawili, ilikuwa ni 50-50 ile. Alibaki na maumivu ni Dickson Job ambaye alizama uvunguni.
Si sehemu za kucheza vibaya ama kucheza bila umakini maeneo yale, yani kwenda kumkanyaga vibaya si nzuri. Si nzuri. Jonathan Sowah hakwenda kucheza mchezo mzuri wa kiungwana, licha ya kuwa alikuwa na nia ya kuendea mpira pengine, lakini mguu wake ulikwenda kuishia kwenye mwili,
Na mwenyewe ni kama anaeleza kwa Khalid Aucho kwamba nia ilikuwa ni kucheza mpira, lakini amejikuta akimkanyaga Dickson Job. Lakini tukio hili lina mfanano na kile ambacho kilitokea kwa Nickson Kibabage Clement, kama unakuwa na kumbukumbu. Haya, hii hapa alitaka kujifunga Emmanuel Kujoe. Ukitazama ni kama hakuwa aware wakati mpira unapigwa ule.
na alikuwa anataka kumrejeshea golikipa, lakini kwa namna ambavyo amemrejeshea ulikwenda pembeni zaidi ya lango, na kama asingekuwa active kwenye lango.
Shaka makubwa yalikuwa ni mara baada ya Sirens FC kuwachukua wachezaji 9 wa Medeama, na Medeama wakafanya hiyo biashara ya wachezaji 9 ambao walikuwa ndio wachezaji muhimu kwa msimu uliopita, akiwemo pia defender Daniel Opoku. Pacome Zouzoua. Pacome! Kama jana kama leo, Pacome Zouzoua. Akili ni nywele brother, za kwake zina bridge. Jibu lake nini hilo? Utajibu wewe. Pacome Zouzoua huyo. Benjamin Mkapa imekuwa nyumbani. Hapa pamekuwa sehemu ya kujidai. Aliwa drive na kupita katikati ya watu kama hawamuoni hivi, akaweka shuti sehemu ambayo Felix alibaki akitoa tu macho. Nyavu ndio zimekuwa sehemu ya kupokea mpira mzito kweli kweli wa Pacome Zouzoua. Huyu anawafundisha wengi namna ya kucheza, lakini hii imekuwa ni kuwafundisha pia namna ya kuwanyanyasa Medeama kwa mara nyingine tena. Pacome Zouzoua anawatanguliza Young Africans.
Ukiona kilemba kina matope basi ujue kanzu haitamaniki. Sehemu ya mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza hapa, uwanja wa Benjamin Mkapa umeitika kwa namna hiyo. Young Africans mabingwa wa kihistoria wa Tanzania. Pacome Zouzoua
Pacome Zouzoua. Kiaziz anayo mali, imewekwa kwa uzuri kwake Max. Kiaziz anao mpira, amecheza sasa na Kennedy Musonda. Kiaziz Maxi mpira nao, lakini amenawa wakati anajaribu kucontrol mpira ule.
Kati wanaondoka mbele, hii ni Barcelona, ni Real Madrid au ni Manchester City? Wanacheza vizuri sana Young Africans, lakini wanapofika kwenye final third, eneo la mwisho, maamuzi yanakuwa ni mabovu na aidha wapoteze mpira au shambulizi ambalo wanalifanya lisiwe na impact nzuri kwa upande wao. Kuna kazi kubwa ambayo mwalimu anatakiwa kwenda kufanya kwenye dakika hizi za kuelekea mapumziko, kwenda kuzungumza na wachezaji kwa kiasi gani ambavyo wanatakiwa kuwa ufanisi wanapofika kwenye eneo la 18. Haikuwa hivyo.
Jonathan Sowah msumbufu kweli kweli, mshambuliaji ambaye ana mabavu na ubora pia. Amechukua mali Pacome Zouzoua. Haya, imekaa kwa uzuri. Stephane Aziz Ki yuko na mali na gula lake la kushoto, pitisha mpira ule kwake Mudathir, weka Kenneth! Aliye na viatu vya Kennedy avifute, avipukute kidogo. Nafasi nzuri sana ile, pitisha pasi katika njia ikamkuta Mudathiri, akaiweka vizuri, setup nzuri Kennedy Musonda. Ni kama viatu vilikuwa vizito sana kusukuma mpira, ameupeleka pasipo na lango, tulihamisha lango pengine.
Nadharia ya uchoyo ameitoa Mudathiri ya Abbas kwenye eneo la penalty box, akamsusia Kennedy Musonda pembeni ya uwanja, lakini ambacho amekwenda kukifanya ni kile kile ambacho tumekuwa tukizungumza hapa wakati wote. Finishing kwa wachezaji wa Young Africans leo si nzuri, lakini Jonathan Sowah akilalamika na mwamuzi, na ndio mchezaji ambaye amepoteza mipira mingi zaidi akiwa mbele, akilalamika kwamba amekuwa akichezewa madhambi, lakini mwamuzi haikuwa hivyo na hakuwa akiona. Shambulizi zuri ambalo lijenga Young Africans, lakini Kennedy Musonda alikuwa akitafuta nini zaidi pembeni ya uwanja.
Lipita vizuri, ikarudishwa chenchi kutoka kwa Mangi, chenchi ambayo haikutosha kununua tamtam kwa bwana mdogo. Pacome Zouzoua mpaka sasa bado anaendelea kuwa ndiye tofauti ya mchezo mpaka hivi sasa.
Mwamuzi ameusimamisha mchezo akiwa anajaribu kujadili jambo. Wakati huo pia yamefanyika mabadiliko, bila shaka takuja kukujuza. Cha tuone haya. Mali ipo sasa, weka katika njia, Kujoe aliweka. Dakika 4 zimeongezwa mara baada ya 45 za kuhesabu kufika tamati. Pisha pasi katika njia tena kwa mara nyingine, wanaicheza bado ni wao wenyewe. Pasi katika njia umewekwa juu juu ule umetua vyema sasa kwake Derek. Derek anamhesabu mtu. Soa Jonathan ametafuta mapana ya uwanja, weka tena pasi ile kwake Kwadu. Jonathan Sowah, ni yeye huyo Jonathan Sowah anakuingia ndani, yuko na mpira. Jonathan babake Kiaziz anajaribu kuichezesha timu. Stephane Aziz alikounyongea mpira, imekuwa karibu sana kwake Felix K. Tangu kuingia kwa Miguel Gamondi, Young Africans imekuwa na makali kweli kweli kipindi cha pili. Haya, Jonathan Sowah ametaka kumpindua mtu lakini amekataliwa. Oh, mwamuzi amefunika. Bakari Nondo Mwamnyeto alikwenda kuzuia shambulizi la Jonathan Sowah. Mwamuzi amefunika. Tazama ilichopiwa mali, Jonathan Sowah akaucontrol, ni kama anataka kumwacha hivi Bakari Nondo Mwamnyeto, akaenda kutengua stand. Mwenyewe analalamika akiwa anasema nini kimetokea?
Jona
Mwamuzi anasema nimeona, weka pale.
ambia ile ya kwanza nilimpa kadi ya njano alinidanganya, lakini hii ya pili nimeiona kwa macho yangu kawaida, na ni mkwaju wa penalty ambao anakutana nao hapa Medeama, na hata goli ambalo lifunga Ghana walipata kwa mkwaju wa penalty. Tuone basi hii itakwenda kuwa vipi kwa Djigui Diarra pengine, na anayekabidhiwa mpira ni Jonathan Sowah ambaye alifunga katika mchezo uliopita pia dhidi ya Young Africans wakiwa pale katika uwanja wao ambao wamechezea nyumbani. Tuone basi itakuwa vipi. Jonathan Sowah ndiye ambaye yuko nyuma ya mpira,
Ni yeye huyo dhidi ya Djigui Diarra. Kazi kweli kweli. Acha tuone mambo yatakuwaje. Ni yeye Jonathan Sowah yuko nyuma ya mpira. Soa amecheza Djigui Diarra kwa mara nyingine tena. Oh! The man himself Djigui Diarra once again alifanya hivi katika mchezo wa fainali, na leo amefanya tena kwa mara nyingine katika ardhi ya nyumbani akiuzuia mpira. Jonathan Sowah aliupeleka mpira alikokwenda Djigui Diarra, na imekuwa rahisi kwake kwenda kucheza mpira ule. Penalti wamekosa Medeama.
anakosa mkwaju wa penalty hapa, na shujaa ni Djigui Diarra ambaye alikwenda kumsoma vizuri Jonathan Sowah ambaye amekwenda kucheza mpira ule. Anayecheza kwao hutuzwa, na anayecheza kwenye uwanja wa nyumbani mara nyingi anakuwa na maarifa makubwa ya kufanya, lakini hii si kawaida wala si ya kubeza. Amefanya hivyo dhidi ya US Young Africans 1 Medeama 0, dakika 59 ya mchezo hivi sasa. Mmiliki wa kandanda upo kwa Young Africans.
Stephane Aziz Ki amemtafuta Pacome, mpira umepotea. Kama utahesabu mipira ambayo amepoteza Stefani leo kujaribu kupiga pasi. Haya, oh, Pacome Zouzoua, Pacome! Oh, bado tena Mudathir amekwenda kuondosha mpira, Hamidu amekwenda nje. Kumtazama Pacome ni raha mno, ni raha kama unakuwa na kipande cha gahawa, unapata gahawa alafu na kipande cha kashata kinashuka taratibu. Tazama, alimzunguka mtu akaweka 360 ile. Wengine huwa wanapiga picha katika 360, lakini Pacome Zouzoua yuko na mali amepiga 360. Wow, what a turn kwa kile ambacho amekifanya Pacome Zouzoua. Kwasi ondoshwa mpira ule na Baba Abdullah Musa, ni kona. Wanalalamika wote, wamekwenda moja kwa moja kwa Kwadu Amwako akiwa anamwambia mzee, wakati tunacheza mpira wewe unalalamika, tucheze kwanza.
Cheza boli mzee. Hapa tunacheza na Yanga na tunacheza na Pacome Zouzoua uwanjani. Tuna shughuli mbili za kufanya. Ni kona ambayo amesababisha Pacome Zouzoua kwa shuti lake, na amekuwa na shuti na accuracy nzuri tofauti na zile ambazo amekuwa akicheza Stephane Aziz Ki mara kadhaa.
Tuone itazungumza nini.
Kona hiyo, Kennedy Musonda, jezi yake inakuonyesha tu huyu si mtu wa masara hata kidogo. Aliruka na kufanya kazi ile. Wote wamekwenda kumshangilia na kumpa pongezi kwa kile ambacho kimefanyika. Imeisha, wananchi wanakuambia imeisha hiyo. Wewe kwani hujaona? Mimi nimeona. Tazama wananchi wakiwa wanafurahi kweli kweli. Raha iko katika nyuso zao, lakini mioyo yao pia imefurahi kweli kweli. Aruka Kennedy Musonda akaenda kuushindilia msumari ambao umekuwa wa moto kwake Felix K. Yamekuwa maumivu kweli kweli ndani yao Medeama. Oneni huruma, wanaumia mno kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa.
Anauliza hiki kichwa gani? Anapiga kichwa gani Kennedy Musonda? Mashabiki wananyanyuka katika uwanja wa Taifa Temeke jijini Dar es Salaam. Wanasema hapa imekwisha, hapa hatuna la ziada tena. Na goma lako mwenyekiti mara zote huwa halina ukomo wa muda. Mabingwa wa kihistoria wa Tanzania Young Africans wanaendelea.
Wana alama 4 chini ya CR Belouizdad. Medeama wao kwa namna ambavyo matokeo yalivyo mpaka hivi sasa ndio watakuwa wakikamata mkia. Wakiwa na alama 4. Young Africans nafasi ya pili ikiwa amesafiri pale, yuko sawa kwa alama na Al Ahly ambaye ana mchezo mmoja pungufu. Maxi Mpia Nzengeli. Young Africans wanazipiga tu, zinapita katika njia. Max na boli. Max bado tena mpira upo katika nafasi nzuri. Haya ni Kennedy Musonda amekwenda kucheza kwake. Mwamuzi anasema ni offside.
Maxi Mpia Nzengeli alinyosha mguu wake, lakini mara hii golikipa amemkatalia. Lakini kabla ya kufanya hivyo kulikuwa kuna option nzuri ya kucheza pass pengine na kutengeneza big chance. Alikuwa anaondoka Maxi Mpia Nzengeli akiomba pembeni Stephane Aziz Ki, lakini Kennedy Musonda alikuwa kwenye eneo la kuotea kabla ya kwenda kurejesha mpira ndani tena ya penalty box.
Mudathir Yahya Abbas. Zanzibar mabegani anapiga simu, mnanisikia mkiwa wapi? Mmeniona mkiwa wapi? Lile tobo limewafikia mkiwa wapi? Halo, halo, simu ziite. Ndicho ambacho nakifanya. Injinia Hersi Said amemsikia. Sikukuu zinakaribia na simu zitaita muda si mrefu. Mashabiki wamefurahi kweli kweli. Hii ni VVIP. Ameinyanyua Mudathir Yahya Abbas wakiwa wamefurahi wote. Tazama, yalikuwa ni makosa. Pressing ikafanyika na Young Africans. Stephane Aziz Ki alipeleka pressure nzuri sana, wakaupata mpira, pasi moja tu wakamuona kwa uzuri kabisa. Tobo mwa mwa.
Amkeni, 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 amkeni! Wamefunga tena Young Africans. Mara hii ni Mudathir ya Abbas ndiye ambaye anapeleka kilio mbele ya Medeama. Ni 3-0, 3-0, 3-0. Wamebana, wameachia. Mabingwa wa kihistoria wa Tanzania Young Africans. Ni kampeni nyingine tena ambayo wanakuja nayo, na hapa lazima jitu life. Wanashangilia kwa namna yake mashabiki wa Young Africans wakiwa wanafurahia. Ona namna ambavyo dimba la Benjamin Mkapa Stadium limefurika na kufurahia. Ni njano na kijani ndio ambayo inaonekana hapa. Hapa hatoki mtu. Dakika ya 67 ya mchezo, Mudathir Abbas anapeleka kilio tena kwa Medeama. Tuone basi hizi dakika 45 za kipindi cha pili zitaendelea kuzungumza nini.
Utakuwa wa kurusha sasa.
Kwenye godoro la mita 100 uwanja wa Mkapa amepiga mbonji baada ya mambo kuwa magumu. Pacome Zouzoua ambaye vipi mzee? Djigui Diarra ameonekana kuwa na wakati mzuri sana mpaka hivi sasa ndani ya dakika hizi katika eneo zuri wakajaribu, lakini akasimama kwa umakini mkubwa clean sheet ile, na hakutaka karatasi liharibiwe, maana ambaye ametengeneza kwa takriban dakika 70 mpaka hivi sasa. Waliingia kwenye eneo zuri akagongea na Jonathan Sowah, lakini kwenye eneo lile wakakataa uzuri. Na hao ni mashabiki wa Young Africans ambao wamekuja kuhanikiza siku hii ya leo GSM Day, na ndiye ambaye anashikiliwa bango hivi sasa katika uwanja wa Mkapa Temeke, Dar es Salaam.
Kenneth Kibabage ametaka kumwacha mtu lakini amekataliwa kutengeneza shambulizi, mpira umetoka nje.
Kona, hapana, ni goal kick.
Ambayo wameipata Medeama baada ya Nixon Kibabage. Mwili ni size tu, lakini maarifa ni makubwa unapokuwa uwanjani. Maarifa ni makubwa ambayo uko nayo kichwani, yamemweka katika mbao ndefu Joyce Lomalisa Mutambala. Lakini hii ni baada ya kuumia kwenye mchezo pia dhidi ya mabingwa wa kihistoria wa Afrika Al Ahly. Lakini kurejea tena kikosini Djigui Diarra baada ya kupata majeraha mara kadhaa kumeongeza umaridadi mkubwa kwenye kikosi cha Young Africans na wamekuwa wakicheza kwa makini mkubwa. Safari tena wanaifanya
Stephane Aziz Ki yuko na mpira kwake Pacome Zouzoua. Pacome anataka kumpindua mtu lakini mpira umepelekwa nje. We Pacome, ulianza lini na umezoea kwa nini? Huyo hapo bridge ya chini chini ile rahisi sana kumtambua, pasi ilipitishwa katika njia, akataka kumpindua mtu lakini amekataa. Emmanuel Kujoe Azaria poteza mpira, Skudu Makudubela akifanya kazi yake. Jezi namba 6 ilikula branding ya kutosha hiyo. Ni miongoni mwa watu wa raha waliosajiliwa na Young Africans. Skudu Makudubela Mahlatse wameikamata game kwa namna yake. Medeama kwa sekunde kadhaa hizi wanacheza wao. Manuel pitisha pasi katika njia, lakini wa kwanza amekuwa Kibabage Nixon Clement. Haya, kwenda kumtikisa mtu, amefanya madhambi mwenyewe na yeye mwenyewe yuko chini. Alikwenda kucheza mpira dhidi ya Benjamin Bature, akajikuta alivyoweka kizingiti kile amepishana, ni kama ameweka uzio wa nyasi wakati moto unawaka. Djigui Diarra hii leo akiwa amefanya kazi yake vizuri, ameokoa mkwaju wa penalty ambao pengine bila kufanya vile labda tungekuwa tunayazungumza mengine hapa. Watoto wa mjini wanakwambia wangechafuliwa gazeti.
bila shaka. Kingewaka
Azaria Foju nyuma ya boli. Azaria Foju amecheza ndani katika nafasi nzuri, cheza tena mpira bado tena upo, muondoshwa. Haya tena, kwa mujibu wa mwamuzi madhambi yamefanyika, Young Africans wamepewa faida. Ilikuwa ni papatu papatu katika mstatiri wa Young Africans, wamepata faida ya kufanyiwa madhambi.
Ni mwamuzi mwenye mamlaka anapokuwa uwanjani, ni mwamuzi ambaye anafahamu kile ambacho anakifanya, lakini ni cross ambayo ilijazwa ndani, kagongwa kwa kichwa ikambabatiza Bakari Nondo Mwamnyeto, akaenda kudai penalty, akaambiwa hakuna kitu kama hicho. Mimi ninaona
Jonathan Sowah analalamika sana akiwa anaamini Bakari Nondo Mwamnyeto ni kama mpira ulifika katika mkono. Skudu Makudubela amepiga kilingi kile, Skudu Makudubela amewekwa chini, mwamuzi anasema mpira kutenga. Tayari kadi ya njano imenyanyuka. Jonathan Sowah muonyeshwa kadi nyekundu. Nilikwambia alipaswa kushusha tempa yake, alikwenda kucheza vibaya dhidi ya Mahlatse Skudu Makudubela. Mwamuzi Redouane Jiyed kutoka Morocco amemwambia nimeshaamua kwenda nje mzee.
Jonathan Sowah anakwenda nje baada ya kadi ya pili ya njano. Nakana ni mchezaji ambaye anacheza sana na refari anapokuwa uwanjani. Mara nyingi amekuwa akifanya makosa kujirudia, lakini kwenye touchline Shashi Ducapel Moloko na Farid Musa Malik nao waende basi wakatabaruk. Nixon Kibabage anakwenda nje, Jonathan Sowah anakwenda nje kwa sheria baada ya kupewa kadi ya pili ya njano. Farid Musa Malik alifanya kazi kubwa pia katika mchezo wa mwisho. Tuone basi utakuwa vipi. Maxi Mpia Nzengeli naye anakwenda kupumzika, nafasi yake inachukuliwa na Shashi Ducapel Moloko. Wacha tutazame. Skudu Makudubela alikuwa anaingia akaambiwa kaa chini, tulia hapo. Lakini mbaya zaidi ikawa ni kwa Jonathan Sowah ambaye amekutana na kadi na dakika 4 zinaongezwa.
Morocco, Kwasi Farid Musa Malik anao mpira, Kwasi Atuhula yao ameiweka kwake Morocco. Morocco na kasi, Morocco ametaka kuiweka mpira ndani lakini umepelekwa nje, ni kona. Young Africans wamepata. Wakati huo wako wachezaji wawili chini, analalamika katika goti lake Manuel Mate, ni kama aliguswa hivi katika goti. Skudu Mahlatse Makudubela ameaminiwa na kocha Miguel Gamondi Argentina huyo. Tazama ilivyokuwa. Farid Maliki akaitenga vizuri kwake Yao, akaiweka vizuri jeshi katika njia. Morocco anataka kupitisha mpira kumtafuta Mudathir Yahya Abbas, lakini haujafika vyema. Alikuwa anakwenda kuzuia,
Sehemu ya safari ambazo alikuwa anazifanya super striker Hafidh Konkoni anapokuwa uwanjani, mashabiki wa Young Africans bado wanaendelea kufurahia kile ambacho kimetokea hapa mpaka sasa. Wanasema hakuna wa kutuzuia na hakuna kama sisi, tunakula mchele ukiwa mbichi. Dar es Salaam imependezeshwa na kijani na njano. Mashabiki wa Young Africans wakiwa wamejitokeza kwa wingi wa namna yake, lakini pia meza kuu imependeza na kwenda nje kana kupata maumivu
ameshindwa kuendelea na mchezo. Manuel Mante anakwenda nje na mashabiki nao wanaendelea kuelekezana. Yule atakuwa kaumia sana yule, mwambie.
bila shaka.
Dakika 90 zimetamatika. Hizi ni salam kwa CR Belouizdad. Hizi ndio salam za kuelekea Februari katika mzunguko wa 5. Young Africans wamefufua matumaini ya kuelekea katika hatua ya mtoano. Alama 5 sasa wamezivuna mpaka hivi sasa, mabao 3-0. Alama 3 Young Africans. Pacome Zouzoua mapema kabisa dakika 33, Kennedy Musonda dakika 61 na dakika 66, Mudathir Yahya Abbas akitamatisha kalamu ya mabao 3 wakipata Young Africans. Amefurahi sana Engineer Hersi Said, lakini pia amefurahi sana kama ambavyo amefurahi Max naye pia akiwa anasali kwa kile ambacho kimetokea. Amekuwa bora kabisa katika mchezo wa leo kwa kile ambacho amekifanya. Save nzuri kabisa ya penalty, bila shaka imebadili mchezo kwa namna moja ama nyingine. Ni Young Africans wanaondoka wababe katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni Young Africans wanaondoka wakiwa wameiduaza Medeama Sports Club. Young Africans 3, Medeama 0. Bye bye mpaka wakati mwingine.